Somo letu linasema bila Masihi Isa bun Maryam, bila Masihi Isa bun Maryam alayhi salatu wassalam, au Yesu Kristo, hakuna Muislamu anaweza akachukua Qur'an akapambana na majini, akapambana na shetani, akamfanyia mtu rukia ikafanya kazi. Hakuna ikafanya kazi kama hajakiri kwamba Isa bun Maryam alikufa na akafufuka na akatamka shahada ya tatu, ndiye anaweza akamfanyia mtu rukia ikafanya kazi. Sasa kinachotokea, wote unaoona wanazungumza habari za pesa za majini, wanawatibu watu kwa tiba za kisuna, wachungaji wanaenda kufanya maombi wa Kipentekoste kwa jina la Yesu, watu wanaanguka pale. Ile nguvu yote unayoona iko makanisani na misikitini saizi ni nguvu ya majini, wala sio nguvu ya Mungu, wala sio nguvu ya Mungu. Yote nitaelezea hapa. Lengo la hili darasa ni kuwaelekeza watu wa Mungu wafanyeje kupambana na hali ya dunia hii ilivyo. Chanzo kikubwa cha haya yote ni watu wanasaka pesa, watu wanasaka madaraka, watu wana shida kwenye ndoa, watu wana shida na mambo mbalimbali. Kwa hivyo ili mtu awe tajiri, ili mtu awe mtawala, ili mtu apate mtoto, apate mume, apate mke, maisha yake yawe mazuri, anahitaji nguvu. Anahitaji nguvu. Sasa watu wamekuwa wakikimbilia kwa watu wa Mungu. Zamani watu walikuwa wanakwenda kabisa kwa waganga wa kienyeji kabisa, anajua kabisa huyu mimi nimeenda kwa mganga wa kienyeji hapa, naachana na mambo ya Uislamu wangu, naachana na mambo ya Ukristo wangu, naenda kwa mganga wa kienyeji, naumwa, nataka utawala, nataka vyeo, nataka kushinda kesi, nataka kufanyaje. Watu wanakwenda huko. Lakini leo watu wanakwenda kwa mashehe. Mashehe wanawasomea madua, wanatumia lugha inaitwa tiba za kisuna. Wachungaji wana lugha nzuri inaitwa maombi, maombi ya kufunga, maombi watu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, leo maombi ya utajiri, leo maombi ya wale wasiokuwa na wanawake, wasiokuwa na wake, leo ni maombi kwa ajili ya wajane, leo ni maombi kwa ajili ya wanaotafuta kazi, leo ni maombi kwa ajili ya wenye kesi mbalimbali. Makanisani saizi kumejaa maombi, misikitini mashehe jukumu lao limekuwa dua. Allahu akbar. Ukisoma ndani ya Qur'ani sura ya Ali Imran sura ya 3 aya ya 110, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, kuntum khaira umma, kuntum khaira umma, nyinyi Waislamu ni umma bora. Sisi Waislamu ni umma bora, ukhrijat linnas, uliotolewa katika watu. Na ndio maana Waislamu unaona leo ukizungumza Muislamu ndiye anaye control economy ya dunia hii, Mwarabu, kwa sababu ya Qur'an, kwa sababu ya Uislamu. Ukizungumza mtu ambaye mataifa ambayo yako kwenye vita vikubwa ni mataifa ya Kiislamu, kwa sababu ya aya hii. Mungu aliwainua Waislamu duniani, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliwapa majukumu katika dunia hii, ambalo jukumu alilopewa taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Kwa hiyo kazi ya Waislamu kuitwa umma bora ilikuwa ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ndio kazi ya Uislamu, ndio kazi ya ummati Muhammad. Ni kuamrisha mema, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari wa tu'minuna billah, na kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pindi Waislamu wanapofundisha watu waache dhambi, wakishindwa watu kuacha dhambi na wakazidi, wameamrishwa mpaka kupigana. Mpaka kupigana wameamrishwa Waislamu kupigana vita mpaka kuondosha dhambi isitokee katika dunia hii. Kisoma ndani ya Surati al-Baqara aya ya 193, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waqatiluhum hatta la takuna fitna, pigana nao.
Kata vichwa, ingia vitani, mpigane, hata la takuna fitna, mpaka kusiwepo fitina ni dhambi, mpaka kusiwepo na dhambi duniani, kusiwepo ushoga duniani, kusiwepo riba duniani, kusiwepo kamali duniani, kusikuwepo watu wasagaji, kusikuwepo zinaa, kusikuwepo na mambo ya pombe, kusiwepo na bangi. Waislamu wameamrishwa kupigana mpaka hivi vitu visitokee, dhambi isiwepo. Wayakuna dinu lillah, mpaka Uislamu uwe ndio mamlaka kamili ya wanadamu duniani. Kwa hiyo Waislamu hawawezi kuishi duniani bila kitu kinachoitwa khilafa, wakawa ni Waislamu sahihi. Kwa sababu bila utawala wa Kiislamu huwezi kuondosha kufuru za shiriki, huwezi kuondosha kufuru za riba, huwezi kuondosha kufuru za wanawake kutawala wanaume, huwezi kuondosha chochote bila khilafa, bila utawala wa Kiislamu. Ndio maana Mtume Muhammad alikataa mfumo wa kuchanganya dini na mambo ya kidunia. Qul ya ayyuhal kafiruna lakum dinukum waliya dini. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu anapoona dhambi ameamrishwa kupigana biadihi wa bilisani, kwa mkono wake au kwa mdomo wake, kuhakikisha hakuna dhambi. Ndio kazi ya Muislamu. Sasa hii dunia tunayoishi saizi imejaa dhambi, imejaa kufuru, imejaa wanawake kutawala wanaume, imejaa wana mashoga, imejaa wachungaji wanaibia watu, kwa sababu Waislamu, kwa sababu mashehe, kwa sababu maulama wameacha kazi ya kufanya kazi ya kuamrisha mema na kukatazana mabaya na kupigana vita, wameacha. Kwa hivyo sasa biashara kubwa iliyobaki kwa viongozi wa dini leo, biashara kubwa nazungumza katika Uislamu. Sasa ningetakuja wakati mwingine nizungumze katika Ukristo. Mtu anafanya miujiza hana madhara yoyote, lakini Paul na Petro waliofufua watu, walioponya watu, walifungwa kuteswa kwa sababu walikuwa wanakataa kufuru. Yohana Mbatizaji aliuawa kwa sababu ya kukataa habari za zinaa, aliuawa na serikali. Lakini leo watumishi wa Mungu duniani hakuna, kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu sio kufanya maombi, ni kuondosha uchafu, ni kuondosha dhambi, ni kuondosha kufuru, ni kuondosha vitendo vyote ambavyo vinavyomkasirisha Mwenyezi Mungu. Sasa badala yake leo duniani kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa dini, Waislamu kazi yao ni dua. Kwa hiyo unakuta mtu ni kiongozi wa serikali, mtu ni mfanya biashara, mwizi mkubwa, anaiba, anapiga hela serikalini, anaiba kwenye masuala ya riba, anafanya dhambi mbalimbali, anasponsa mambo ya kishetani, lakini anakwenda kwa imamu wa msikiti, anakwenda kwa shekhe wa msikiti fulani, yule shekhe anamwambia njoo nikufanyie kisomo, njoo nikufanyie dua. Hakuna dua ya namna hiyo. Kwa hiyo hizi dua zote unazoziona zinafanywa kwa misingi ya majini, kwa misingi ya uchawi. Kwa hivyo nguvu kubwa leo iliyoko kwa mashehe ni uchawi, sio nguvu ya Mungu. Watabaki tu kubishana, sijui pete, kuvaa pete ni sawa sio sawa, yaani uchawi mtupu. Hakuna kazi ya kuamrisha mema, hakuna kazi ya kukataza mabaya leo kwa viongozi wa dini. Watu wanaiba serikalini, watu wanapiga hela wezi mpaka yani watu wananchi wanaishi maisha magumu kwa sababu ya wizi unaofanywa na viongozi wa serikali. Leo watu hawamuogopi Mungu, wanashika Biblia, wanashika Qur'ani, wanaapa kuwaletea watu maendeleo, wanaiba, alafu wanakwenda kwa wachungaji, wanakwenda kwa mashehe kuombewa, wakaibe, wapate vyeo, wakaibe. Kwa hiyo kazi ya mashehe, kazi ya wachungaji ni kuombea wezi, ni kuombea wazinifu, ni kuombea watu ambao wanakwenda wauaji. Ndio kazi ya mashehe leo, ndio kazi ya wachungaji leo, sio kukataza dhambi, sio kukataza dhambi. Mawaidha haya simlengi mtu yoyote, nafundisha. Sasa nguvu kwa nyakati hizi, nguvu kwa nyakati hizi, za kuondosha matatizo kwa sisi watu wa Mungu wenye uchungu kweli na hali ya dunia ilivyo. Tuliletewa Masihi Isa bin Maryam, ndio mwenye nguvu ya kupambana, kwa sababu nguvu ya hawa watu wote mafrimason, nguvu ya hawa watu wote ambao mnaona leo ndio matajiri, mabilionea, wachungaji. Wewe mchungaji unakuwa na bilionea, unapata wapi hela? Yaani wewe mchungaji ungelikuwa wewe shehe unakuwa bilionea, unatangaza utajiri uliokuwa nao. Mchungaji unatangaza, wewe una nguvu ya Mungu kumzidi Paul. Huu kuna Muislamu leo anaweza akamfikia nani, Saina Abubakari, sahaba wa Mtume Muhammad, khalifa wa kwanza, ambaye alikuwa na pesa, alifilisika kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Watu wamefilisika kwa sababu ya kazi ya dini. Leo kazi ya dini ndio inayotajirisha mtu. Hivi kazi ya dini inaweza ikakutajirisha? Unamfuata nani? Katika hii dunia ambayo imejaa watoto wadogo wanauawa, maalbino wanauawa, watu wanazini, watu wanalawitiana, we mtumishi wa Mungu leo unaweza ukawa tajiri? Kwa hiyo kitu kinachofanyika sasa kwa hawa mashehe saizi, kinachofanyika kwa hawa wachungaji, maaskofu wa sasa hizi hawa ambao wanatangaza utajiri ni uchawi, ni dua na maombi ambayo yana nguvu za nini? Za majini. Ndio maana wanaombea wauaji, wanaombea wazinifu, wanaombea wezi, wanaombea yani kila aina wa mtu anaenda kuombewa kwa mchungaji ili akacheze kamari apate hela. Sasa somo letu nataka kuanza kuwafundisha sasa watu waelewe majini ni viumbe gani. Majini ni viumbe gani? Hivi kupitia Isa bin Maryam, kupitia shahada ya tatu, kwa sababu hakuna Muislamu ana uwezo leo wa kupambana na hawa viumbe. Ndio wanaowapa viumbe wanaitwa Gogu na Magogu. Nitakuja kueleza vizuri, kwa sababu nguvu yote ya dunia hii watu wanakwenda kwa majini, watu wanakwenda kusujudia majini, wanapewa mikataba, wanaanza kuponya kwa jina la Yesu, wanaweza kufanya dua. Dua mbalimbali zinazosomwa ni dua za kijini, kwa sababu kazi ya hawa majini kwa mujibu wa Qur'ani, yuallimuna nasa sihra, ni kuwafundisha watu uchawi. Leo kuna mtu anakuambia bwana, ukisoma Ikhlasi tatu ukamswalia mtume saa fulani, kumbe ni uchawi mtume. Wewe unafikiri pale unasoma Ayatul Kursi, unasoma surati Yasini sijui 1000, ni uchawi mtupu. Wanafanya uchawi, yuallimuna nasa sihra. Kwa hiyo wanafanya madua, wanafanya maombi wachungaji kwa jina la Yesu, si kwa jina la nini, ni uchawi mtupu kwa nguvu za majini. Sasa ndio mpango wa darasa la leo, ni kuwafundisha watu waelewe kabisa kwamba Muislamu, nitakuja kueleza na Mkristo nguvu yake iko wapi ya Mungu, ile nguvu ya Paul, nguvu ya Yesu kufanya yale yale miujiza yale ilikuwa wapi, na kusudi la ile miujiza yote lilikuwa nini? Kwa sababu wanaofanya miujiza, wanaokwenda kuwaombea hawana ajenda yoyote ya Mungu ya ufalme, hawana ajenda yoyote. Yesu alikuwa anapambania kurudisha kiti cha enzi cha Daudi. Alikuwa ni political movement. Kazi zote za kina Paul, za kina Petro na wanafunzi wote ilikuwa ni political movement ya kumfanya Yesu kuwa Kristo, kuwa mtawala. Kristo kilikuwa ni cheo kama tunavyosema leo ni rais. Lakini kazi ya wachungaji na kazi ya mashehe ni kukaa kama kwenye vilinge. Leo madua ni vilinge, makanisa ni vilinge, watu wanakwenda pale kutibiwa, hawaendi pale kufanya ibada. Mwanzo mwisho wa ibada ni tiba tupu. Kwa hivyo naomba msogee kwenye darasa hili ili tuanze sasa kujifunza majini ni viumbe gani. Hawa viumbe wanatesa sana, wanatesa Waislamu, wanatesa Wakristo, wanatesa Wazungu, wanatesa Waafrika, wanatesa matajiri, wanatesa maskini, ana hawajaacha mtu huyu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani surati Zukhruf, wa innahu la ilmun lisaa, nguvu kubwa ya kupambana na hawa viumbe na watu wanaoabudu wa hivi viumbe iko kwa Isa ibn Maryam. Ndio maana tuwafundisha habari za shahada ya tatu. Ndio nataka nianze kuwafundisha taratibu inshallah kwa idhini ya Allah.
Msikose darasa zinazoendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.